Naam, ni wakati wa Himizo. Karibu tena zaidi. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo letu la leo. Naam, fungua nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Wiki hii tumegusia Samueli kwa sana, lakini sawa, Samueli wa kwanza haswa, na ni hadithi hiyo hiyo tu, lakini naomba tujifunze jambo tofauti pale. Samueli wa kwanza sura yake ni ya kwanza bado, mstari ndio wa 7 na 8. 1 Samuel chapter 1 verse 7 and verse 8. Biblia inasema hivi katika mistari hii miwili: tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hivyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Naam. Na nikawa tafakari tu jambo moja kuhusiana na hadithi hii ya Hana hapa vile vile. Na napoangalia Hana alikuwa anachekelewa na mke mwenza pale, na anamuonyesha kwamba of course anataka kumuonyesha kwamba wewe Mungu hakupendi, wewe hakuna, wewe haufai, wewe ni ovyo, wewe huna muhimu wowote. Kwa hivyo alipokuwa anamchekelea hivyo na anamchokoza, anamfanya anajihisi hafai na kadhalika. Na alipoendelea kumchokoza Hana, kila alifanya alisikia kulia. Na aliposikia kulia, of course katika kule kulia kwake akatoka akaenda kanisani na akaenda kusali, aenda kumwomba Mungu mpaka akafanya nadhiri aliyoifanya. Lakini naposema hivyo nikawa na tafakari. Of course wengi wetu huwa tunapitia mambo ambayo wengine hata sasa hivi labda kuna mtu usiku kucha umeshindwa kulala, ulikuwa unalia. Labda ni mambo ambayo umefanyiwa na mume wako, labda ni mambo ambayo umefanyiwa na mke wako, labda ni mambo ambayo umefanyiwa na wazazi wako ama watoto wako, labda ni mambo ambayo umefanyiwa na familia yenu, labda ni mambo ambayo umefanyiwa pale kazini, labda ni mambo ambayo umefanyiwa pale kanisani. Yaani kuna kitu tu unasikia ukifikiria, ukihusu, unasikia moyo unadunda kwa haraka, unasikia kuanza kulia. You know what we think, what normally what tunafikiria kwa haraka, so fast inatukujia kwa mawazo, huwa ni kuhusiana na revenge. Tunataka tulipize kisasi. Lakini wacha nikwambie, wakati unapofika mahali ambapo basi unahisi kulia, unapitia hali mpaka unahisi kulia, what are you supposed to do then? Ni hatua ipi unastahili kuchukua ya kuweza kusaidia katika hali hiyo ya machungu? Hatua mufti na mwafaka ya kuchukua wakati kama huo, mpendwa msikilizaji, ndio kulia. Kulia is very healthy of course. Hata wale wanasema ukilia, unapolia inakupunguzia ma stress ndani, usikae tu umebeba machungu ndani, hapana. Ni njia moja ya kurelieve hayo machungu ndani mwako, ndio asije akaleta magonjwa kama ulcers na shida ya moyo na kadhalika. Kwa hivyo you need to relieve, na utoe such ndani mwako, hizo matoxic zitoke wakati mwingine. So kulia is healthy. Lakini je, kando na kusaidia kiafya, kutakusaidia nini nyingine katika kupata suluhisho? Hakuna. Maana suluhisho ambalo wahitaji, ukilia hivyo mawazo yatafikiria kuhusu revenge. Maana so and so amenikosea, yani alinionaje? Unalia, unasikia uchungu, unasema yani mimi, a whole me ananifanyia hivi, yani mimi. Unapowaza hivyo, revenge haiko mbali. Na maandiko yanasema vipi? A vengeance belongs to me, says the Lord. Kumaanisha kwamba kulipiza kisasi si kwetu, ni kwa Mungu. Naam, kila ambacho wastahili kufanya ni kipi, mpendwa msikilizaji? Kile tunajifunza kutoka kwa Hana ni kwamba alifika mahala ambapo alipokuwa akilia, akaamua kwenda kanisani na akaamua kuomba, akaamua kusali. Naam, kwa hivyo basi nawe pia unapohisi kulia, unapopitia machungu ambayo unapitia, usilie tu, usilie tu, maana kuna uwezekano. Unajua kuna mtu mmoja alisema kulia ni kutokana na emotions, unahisi ni emotions, lakini Mungu haokoi moyo, anaokoa nafsi. Kwa hivyo kile ambacho yafaa tu feed zaidi ni nafsi zetu, mawazo unaposoma. You know, Biblia inaongea mara si moja, inaongea kuhusu akili, sound mind, whatever, inaongea kuhusu akili. Kwa hiyo basi mara kadhaa kwenye Biblia, sitaenda pale kwa ajili ya muda, lakini basi Mungu ametupa sound mind, hajatupa whatever, ati moyo wa kuwaza mambo mema. Wakati mwingine mawazo yanaweza kuja, lakini unapokuwa na sound mind you suppress those yale ambayo yanatoka moyoni. Kwa hiyo basi, mpendwa msikilizaji, nasema yepi, labda hutanielewa vizuri, lakini nikirejea katika jambo ambalo nakujuza asubuhi ya leo ni kwamba ni vema pote pale ulipo, kila ambacho yafaa ufanye ni kwamba wakati unapolia usilie tu, lia na uelekeze mahitaji yako kwake Mungu kupitia kwa maombi, na Mungu ambaye ni mwaminifu, baada ya kilio, maana kilio kinaweza kadumu usiku kucha, lakini asubuhi yake yaja. Kumaanisha kwamba unapoelekeza maombi yako kwake Mungu, bila shaka, maana kuna watu wamelia na hawajapata solution, lakini unapolia alafu uombe, alafu sali, uelekeze mahitaji yako na kilio chako kwa Mungu, mwambie Mungu, ni hiki kinanisumbua moyoni. Mungu ni hivi, Mungu ni mwaminifu, masikio yake hayajaziba, yeye anasikia, na mdomo wake pia hauna pamba, asiseme nawe, atakujibu kwa wakati wake, atakutendea. Usikate tamaa. Kwa hiyo popote pale ulipo usilie tu. Naongea na yule mama ambaye analia, huyu kijana ambaye ako kilio anasema mimi sina wazazi, nimeteswa, nimeonewa hivi na vile. Wacha kulia tu. Mwambie Mungu ambaye ndiye babako, kama wewe ni mtoto ambaye ni yatima, mwambie Baba Mungu, hivi haya ndio nayapitia, nisaidie. Kumbuka rehema zako Mungu kwa kila mmoja wetu, tusaidie, turehemu e Bwana, na tuongoze kwa njia zako Mfalme, maana wewe ni Mungu mkuu. Wacha usilie tu, bali unapolia kumbuka kusali, kuelekeza mahitaji yako kwa Mungu, na bila shaka utapata suluhisho. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, usikate tamaa, wacha tuzidi kumtumainia Mungu, na yeye ni mwingi wa upendo na rehema, na ni mwaminifu na atatenda wema. Victor Mandala, ukipenda VMM, kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Mungu azidi kutenda wema. Shalom and God bless you. Usilie tu, bali unapolia sali pia, unapolia omba, na Mungu ataingilia kati in Jesus name. Iwe ni masuala ya karo ya shule, iwe ni masuala ya fedha, iwe ni masuala ya kiafya, masuala ya kindoa, masuala ya kivyovyote vile, ataingilia kati na kutenda wema. Shalom, God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.